Tarehe ya 20 ya mwezi huu itakuwa ni siku ya nyuki duniani. Lakini kuelekea huko wako watu wa kuzungumza nao hapa. Niko na ndugu yangu afisa nyuki wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ndugu Prosper Ng'umbi, anatoka chuo cha nyuki hapa Tabora, Tanzania. Habari yako bwana Prosper?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Karibu sana CGFM, jisikie uko nyumbani na sehemu ya kazi pia.
Asante sana.
Bwana, tunamzungumzia nyuki, kiumbe mdogo sana. Kwa nini nyuki amekuwa akipewa nafasi kubwa kwenye jamii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nyuki kwa kweli kama ulivyomsema hapo awali, kwanza kabisa kwa mkoa wetu wa Tabora ni miongoni mwa kitu ambacho kinatutambulisha, kwa sababu wananchi wengi wa Tabora wamekuwa wakijihusisha na shughuli za ufugaji nyuki kwa ajili ya kujipatia kipato kupitia shughuli hizi nzima za ufugaji nyuki katika mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki. Napozungumza mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki, unahusisha shughuli zote ambazo zinaendana na ufugaji nyuki, kuanzia kwenye uzalishaji wa mazao ya nyuki, ufugaji wa nyuki hadi bidhaa za mwisho, bidhaa ambazo zimeongezewa thamani kutokana na mazao ya nyuki. Kwa hiyo kwenye mnyororo wa thamani tutapata kuna watu ambao wanajihusisha na ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kupata yale mazao, kuna watu ambao wanafanya uchakataji, kuna watu ambao pengine wanachonga mizinga ya nyuki kwa ajili ya kufuga nyuki. Kwa hiyo wote wapo kwenye mnyororo wa thamani. Kuna watu wanafanya masoko. Kwa hiyo zote hizo unaona zipo ndani ya mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki, ambapo malengo yake obviously watu wanajipatia kipato, lakini pia tunajipatia chakula kupitia shughuli nzima za kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki. Kwa hiyo hivyo kwa kifupi naweza nikaelezea ni namna gani tunaona nyuki ana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu.
Ni kusema nyuki ni uchumi.
Ndio.
Kuanzia anayefuga mpaka yule anayekwenda kufanya biashara sokoni.
Ndio.
Lakini pia nyuki ni dawa.
Ni sahihi kabisa.
Nyinyi wataalamu nasikia mnasema mara kwa mara kwamba walau mtu umwe na nyuki mara kadhaa katika mwaka ili uweze kuongeza kinga ya mwili. Ni kweli?
Ni sahihi kabisa unachokisema ndugu mtangazaji.
Mm.
Kitaalamu sumu ya nyuki, nyuki akikudunga anakuachia sumu ambayo tunaita bee venom, kwa kitaalamu zaidi apitoxin, ambayo hiyo tafiti zimefanyika na inaonekana kwamba ina uwezo wa kusaidia kujenga zaidi na kuimprove kinga za mwili wa binadamu. Kwa hiyo nipende kuwashauri kuhakikisha angalau unadungwa na nyuki mara moja moja kwa ajili ya kujipatia tu zile kinga za mwili. Kwa mfano inasaidia katika masuala mazima ya kutibu matatizo ya allergy. Kwa hiyo ukiwa unadunga na nyuki mara kwa mara, kinga ya mwili inazidi kuimarika kupitia ile sumu.
Mm.
Lakini sio kwamba udungwe nyuki wengi sana, hapana. Nyuki at least ukidungwa na nyuki mmoja sio mbaya, hata kwa wiki, kwa mwezi, lakini angalau.
Mm.
Na wewe mwenyewe unaweza kuwa ni shahidi, kama kwa mtu ambaye hajawahi kudungwa na nyuki kabisa, akidungwa siku ya kwanza, kwa mtu ambaye mwili wake una react mapema sana, mwili wake utavimba. Lakini kwa yule ambaye amezoea kudungwa na nyuki mara kwa mara, kuna muda mwili una adapt kabisa, unakuwa hata akidungwa na nyuki watatu athari zinakuwa si kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba kunakuwa kuna mabadiliko au kuna improvement tuseme katika kinga nzima za mwili wa binadamu.
Mm.
Kwa hiyo nyuki ni dawa kama ulivyosema, lakini naweza nikasema pia nyuki ni dawa kwa kupitia mazao yake kama vile asali.
Mm. Mm.
Asali ni dawa, kwa hiyo tuzidi kutumia asali kwa ajili ya kuimarisha kinga za mwili wetu.
Mm.